Kiukweli imetuathiri sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba angalau watusaidie vitu masokoni vishuke. Nyanya zimepanda sana. Vitu vyote, viungo vyote vimepanda. Sisi kama mamalishe hatupati faida, na ukiangalia zile siku nne tushamisi. Kwa tunaomba kusema kiukweli tusaidiwe. Na nikizungumzia upande wa vijana wale ambao walishawishiwa kuchochea ile maandamano, waache, hemu wafanye kazi kwa bidii. Kwa hiyo Tanzania ni nchi ya amani, tunaomba amani iendelee.
Vijana kuanzia 91 au 93 kuendelea huku mbele, wale hawezi kujua nini maana amani, na ndio maana walikuwa rahisi sana kushawishika kwenda kuleta vurugu, kufanya mambo fulani. Lakini kwa sasa hivi limradi washaona kwamba umuhimu wa amani, basi mimi nahisi kila jambo litaenda jinsi linavyohitajika.
Wito wangu kwa vijana kutokuhusisha mambo kama haya, inastahili tusifuate mikumbo. Tuwe watulivu, tuangalie mambo yetu yanayotuhusu tufanye, basi haya mambo mengine ya kushirikiana, ya kuambizana yale, yani tusiandamane, tusifanye nini, kikubwa kuangalia utaratibu wetu tu.
Watu wanakuja wanavunja maduka yetu, wanachukua baadhi ya vitu, wizi wizi. Sababu ile ilikuwa sio maandamano bali ilikuwa ni wizi yule. Sababu vijana wengi tu wameathirika. Na nawahusia vijana wenzangu kabisa, kitendo hicho wanachofanya wanachokuja nacho sicho kizuri. Sababu hata sisi wenyewe tunajitahidi sana, pamoja na ulinzi tuliowekewa sasa hivi hapa, alhamdulillah Mungu anasaidia kidogo, kumepoa poa.